You are watching to BW Media. Stay informed.
Angalia kwamba Mwenyezi Mungu.
Karibuni tena Biblia, na sasa tupate
Kwa masomo haya tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
habari mtazamaji na msikilizaji wa vipindi hivi vyako pendwa kabisa vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi na ninafurahi sana kwa kuwa pamoja nawe siku hii ya leo tukiendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia kwa watu wazima. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, tunaendelea na somo letu la sita. Tuna somo zuri kabisa siku ya leo linalosema upendo wa Mungu wa haki. Ndugu mtazamaji, ungana pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami Miriam Esau, lakini pia studio leo nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Niko na Dr. Martin Maduhu, lakini pia niko na Mwinjilisti Mgisha. Hao wote tutakuwa nao siku ya leo tukijadili kwa undani kabisa mada hii ya somo la sita. Na mpenzi mtazamaji, fungu elekezi tutakalokuwa nalo siku ya leo linatoka katika kitabu cha Yeremia 9 na ule mstari wa 24, nalo linasema, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kabla tujaanza kipindi chetu hiki pendwa kabisa, niweze kumkaribisha Dr. Martin atufungulie kwa ombi. Karibu.
Okay. Fumbe macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mwingi wa upendo na huruma, tunasema asante kwa wakati mwingine huu umetukirimia afya na uzima. Kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki tutakapokuwa tukijifunza neno lako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, tuweze kuelewa mada hizi za upendo na haki yako. Kuwa pamoja na mtazamaji pia anayefuatilia, ukambariki, ukampatie utulivu na ukamfunulie yote akaelewe kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Nashukuru sana Dokta. Ndugu mtazamaji, ombi hilo sasa linatupeleka moja kwa moja kwenda kuanza somo letu hili la sita. Nikukumbushe tu tuna kichwa kinachosema upendo wa Mungu wa haki. Niweze kumkaribisha Mwinjilisti Mgisha aweze kutupitisha katika utangulizi siku ya leo. Tutakuwa tunaangalia mada zipi na ni mambo gani tutakayoenda kuyaangalia katika somo hili la sita. Karibu.
Asante. Tupo katika somo la sita linalosema upendo wa Mungu wa haki. Tayari mpaka sasa, ndugu mtazamaji, tumeshakuwa na masomo matano kuhusu upendo wa Mungu na tumekwisha kujifunza kuhusu sifa za upendo wa Mungu, namna Mungu anavyoonyesha upendo kwa watu wake, lakini pia sisi tunavyoweza kuitikia upendo wa Mungu. Tumeona pia somo linalozungumzia kuhusu ghadhabu ya upendo wa Mungu, na sasa tunakwenda kwenye mada inayosema upendo wa Mungu wa haki. Ya hapa tunakwenda kujifunza kwamba upendo wa Mungu siku zote unasukuma kutenda haki. Yaani ukiuchunguza upendo wa Mungu hautakuta sehemu yoyote ambapo upendo wa Mungu umemsababisha mtu kutenda uovu. Tunaona kwamba katika miungu ya kale waliokuwa wakiabudu wale watu wa zamani na ambayo inaendelea kuabudiwa mpaka leo, ile miungu kuna wakati ama mara zote inasababisha maafa kwa watu, inawapelekea wao kujidhuru. Kwa mfano, utakumbuka kile kisa cha Nabii Elia pamoja na wale manabii wa Baali, wakati wakiomba walikuwa wakijikatakata na kutoka damu ili tu Mungu aweze kusikia. Umeona? Lakini Mwenyezi Mungu yeye ni Mungu ambaye upendo wake unasukuma kufanya haki. Utaona kwamba Mwenyezi Mungu hakuna wakati anasukuma watu kutenda uovu. Na kila mtu tutaangalia, utaona kwamba Mwenyezi Mungu ambaye tunamzungumzia kwamba Yawe, yeye hawezi kuvumilia uovu. Na uovu ambao upo duniani siku hizi za leo ni kwa sababu watu hawaufahamu upendo wa Mungu na hawauakisi upendo wa Mungu. Hivyo basi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu anayependa haki, basi Mwisho wa wakati ataondoa uovu katika dunia hii. Muovu pamoja na uovu vitaondolewa, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo, na upendo wake ni upendo unaosukuma watu kufanya haki. Kwa hiyo wale wote ambao hawafanyi haki ni kwa sababu hawaufahamu upendo wa Mungu, na mwisho wa wakati wataondolewa pamoja na uovu wao, na Mungu atausimika ufalme wake wa watu ambao wanatenda haki kwa kufuata upendo kama anavyosema Mungu. Kwa hiyo katika somo la leo nikukaribishe tupate kuchunguza ni kwa namna gani upendo wa Mungu ni upendo wa haki, na sisi kama wanadamu tunapaswa kuchukua kanuni zipi za upendo wa Mungu ili kuweza katika maisha yetu, ili tuweze kuishi na upendo ambao unasukuma kutenda haki. Asante.
Asante sana kwa utangulizi huo makini kabisa. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu hapo ulipo, unaweza kuwa na mwongozo wako wa kujifunza Biblia ili tukaenda sambamba tunapokuwa tunapitia mada za siku ya leo. Na tunapoendelea mbele sasa, Dr. Martin, tunaona hapa kwa nini upendo na haki ni vitu visivyoweza kutenganishwa. Karibu.
Asante sana. Kwa nini upendo na haki ni vitu visivyoweza kutenganishwa? Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 89 na aya 14, mwandishi wa Zaburi anasema haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chako. Upendo wa Mungu unapofanya nafasi kwa ghadhabu kwa asiyetenda haki, haki huwa inahusishwa, na haki ya Mungu itakaposimama kwa mtu mwenye kurehemiwa, mwenye kupatiwa nafasi nyingine, hiyo tunasema ni rehema ya Mungu. Naomba mtazamaji atambue haya maneno makuu mawili kama msingi wa kiti cha enzi cha Mungu, kwamba upendo na haki vinaenda pamoja. Upendo utakaposimama wenyewe pasipo kuhusishwa haki, ndiko tutaona uovu unashamiri. Maana rehema itakapokuwepo wakati wote, katika Warumi pale anatuambia, je, tuzidi kutenda dhambi? Hasha, kwa kuwa neema ni kubwa. Kwa hiyo upendo unakuwepo, lakini haki inakuja kudhihirisha mapana ya upendo ule. Lakini haki inapokuwepo pasipo upendo, inatoa tafsiri ya kwamba ni serikali ya Mungu yenye dhuluma, isiyo na huruma, isiyo na upendo. Kwa hiyo vitu hivi viwili, upendo na haki, vinakwenda sambamba. Nimrudishe tu mtazamaji katika fungu letu la kukariri tuliloliona katika Yeremia 9 na ile fungu la 24 kwamba bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii. Kumbe kuna kitu pale juu kilikuwa kinaongelewa, ndipo linakuja fungu hili. Nitaisoma fungu linalotangulia ya Yeremia 9:23, anasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Katika ulimwengu wetu wa sasa, hekima, nguvu na mali vinaondoa ule usawa na haki ambayo inabidi iweze kufanyika. Mwenye pesa atakwambia anaweza akafanya kitu chochote, anaweza kumtendea mtu yoyote, lakini mwenye hekima anaweza kusema kwamba yote anafanyika kutokana na utashi binafsi, lakini mwenye nafasi madaraka yake anaweza kuyatumia vibaya pasina kutenda haki. Lakini upendo na haki ndiyo msingi wa serikali ya Mungu. Na nipende kumkumbusha mtazamaji kwamba moja kati ya watu wenye nguvu sana ulimwenguni ambao aliwahi kutokea, tunapomzungumzia Alexander Mkuu, wakati anaelekea kufa alitoa mambo matatu ambayo Kwayo yanatosha kabisa kuwa funzo kwa wenye nguvu, kwa wenye mali na kwa wenye hekima. Kitu cha kwanza alisema kwamba watakaobeba kaburi la jeneza lake kwenda kupumzishwa wawe madaktari, ikionyesha kwamba wameshindwa kumnusuru yeye na ugonjwa ambao alikuwa anaumwa, maana alikuwa katika miaka ya 30 peke yake. Na hii inatoa picha kwamba anayekirimu uhai na uzima ni Mungu mwenyewe. Anapoamua hata uwe na nguvu kiasi gani. Alishinda falme nyingi, lakini wakati wake ulipofika alikwenda. Na fundisho la pili juu ya upendo na haki ambalo Alexander huyu mkuu alitueleza ni kwamba aliomba fedha, mali, thamani viweze kutandazwa njia yote ambayo atakayopitia, ikimaanisha kwamba vyote havina thamani pale uhai wa mtu unapokoma. Na mwisho kabisa alisema kwamba mikono yake iachwe ikiwa inaning'inia, kwamba alikuja bila kitu na ameondoka bila kitu. Kwa hiyo tunapokuja kuangalia kisa hicho na upendo na haki ya Mungu, inatuonyesha ni kwa namna gani Mungu ameendelea kuonyesha rehema zake kwa wanadamu, lakini rehema hiyo hiyo inahitaji hukumu ambayo kwayo ni yenye haki. Na kwa kumalizia tu katika swali lile la mwisho hapo chini mwa upendo na haki, anasema ni mifano gani hata sasa ya haki za kibinadamu iliyopotoshwa? Basi tunawezaje kupaza sauti kwamba haki kamilifu ya Mungu ije siku moja? Na dunia leo imeenda mbali sana kwenye haki za binadamu, imezidi kuhalalisha vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu wa Mungu, lakini neno la Mungu linabaki dhahiri kwamba haki lazima isimame sambamba na upendo. Wengine katika ile LGBTQ watu wamehalalisha mapenzi ya jinsia moja kwa kudai tu kwamba ni haki ya binadamu. Hapana, hiyo siyo haki ambayo Mungu anaitaka. Haki ya hukumu ya Mungu ni kuadhibu uovu, lakini kutoa rehema kwa mtu ambaye hakustahili kabisa. Hivyo ni kwa namna gani mtazamaji aondoke na upendo na haki ya Mungu? Ni kwamba Mungu daima, iwe ni hukumu zake, iwe ni upendo wake, huwa vinakwenda sambamba, pasina kumwonea mtu, bila kufumbia macho uovu, huwa anatenda kwa haki na upendo. Asante.
Asante sana, umefafanua vizuri kabisa. Ninaamini hata mtazamaji kuna jambo atakuwa amelipata. Mwinjilisti Mugisha, tunapoendelea hapa, kwa nini inaonekana upendo na haki kwa wanadamu ni kama vimepotoshwa hivi?
Asante. Kinachoongoza kwa kupotosha upendo na haki ni ubinafsi. Ya ubinafsi, manake kinyume cha upendo ni ubinafsi. Manake kila mtu anapotazamia manufaa ya nafsi yake peke yake, hapa ndipo kunatokea hizo changamoto zote. Maana upendo siku zote unadai kuwatendea watu wengine mema, tena pengine unawatendea mema ukiwa hautegemei kunufaika chochote kutoka kwao. Lakini ubinafsi ni kinyume na hicho. Maana yake leo mtu anaweza akaamua kufanya jambo la kuwadhuru watu wengine ili mradi tu yeye amenufaika. Umeona changamoto inapokuwa. Kwa hiyo upendo na haki vinapaswa kwenda pamoja katika maisha yetu, kwamba kile tunachokiita upendo kinapaswa kutawaliwa na haki, yani kisiwe na uovu wa aina yoyote, na kile ambacho tunakiita haki kinapaswa kutawaliwa na upendo. Pale ambapo tunasema kwamba hapa tunataka haki, ile haki msukumo wake uwe ni upendo. Kwa mfano leo hii ukikuta labda ni kundi fulani la watu wanaonewa, au kama ule mfano ambao tumeona katika somo lililopita la mama na mtoto wake anaonewa, unapokwenda kudai ile haki, msukumo wake ukiwa ni upendo, basi hautakwenda kufanya uovu. Yaani maana yake ikiwa utamuona labda ni watoto wanaonewa na anayewaonea ni mtu ambaye yuko ndani ya uwezo wako, kama wewe utatawaliwa na upendo, hautaenda kuchukua jiwe na kumbonda ili na yeye aumie, ahisi maumivu kama anayewasababishia wale watoto.
Huo upendo wako utakuwa haujajali haki, maana haki inajali kuumia pia kwa kila mtu, maana Mungu yeye anaumizwa na maumivu ya kila mtu, aidha ni mdhambi ama ni mtu ambaye ni mwema. Umeona? Kwa hiyo sasa turudi katika somo la upendo na haki. Mungu anaeleza vizuri kwamba haki na upendo vinapaswa kwenda pamoja. Ndiyo sababu katika siku ya mwisho, siku ya hukumu, tunaona kwamba wale watu wanaotenda mema, ile habari ya hukumu itakuwa ni habari njema kwao, kwa sababu hukumu ya Mungu inalenga kuadhibu uovu. Kwa hiyo hakuna mtu hata mmoja mwenye upendo anayependa haki ambaye anapaswa kufanya uovu. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba ili tuweze kuwa na upendo ambao upendo huu unakwenda sambamba na haki, tunapaswa kujifunza kuepuka uovu. Tukiepuka uovu, tutajifunza tabia ya upendo ambao upendo huu unaambatana pamoja na haki, ambayo ndio sifa kuu ya upendo wa Mungu. Asante.
Asante sana. Na hata mwandishi anatuambia kwamba upendo na haki vinaenda pamoja. Upendo wa kweli unahitaji haki, na haki ya kweli inaweza kutawaliwa na kudhihirishwa kwa upendo tu. Mwandishi ndicho anakisema, lakini pia anasema ikiwa kuna kitu chochote tunachopaswa kuakisi katika tabia ya Mungu, basi mwandishi anatushauri upendo, haki na rehema vinavyotokana nao. Ndio iwe kiini katika sehemu hii. Mwandishi ametushauri vizuri kabisa. Hivi vitu viwili huwezi kuvitenganisha, upendo na haki vinaenda sambamba. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea mbele. Mwinjilisti Mugisha, tunakutana hapa na sehemu inayotuambia kwamba Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Katika sehemu hii Mungu anajua kila kilicho bora kwa mtu na anamtakia kila mtu mema na anamtakia kila mtu kilicho bora. Karibu tuelezee katika sehemu hii, Mungu ni mwema na wa haki kabisa.
Asante. Tunapoeleza kwamba Mungu ni mwema na wa haki, kuna mwandishi wa Zaburi pamoja na mwandishi wa Torati anatunukulia kwamba Mwenyezi Mungu ni mwamba ambaye ni mwadilifu na asiye na uovu wowote. Yaani, ukichunguza upendo wa Mungu hautakuta wakati upendo wa Mungu umemsababisha mtu kufanya uovu, hautakuta kipengele hata kimoja. Wakati Mungu anatoa amri 10, ukienda ukazichunguza zile amri 10 kama zilivyo, hakuna hata kipengele kidogo ambacho kinaweza kumpelekea mtu kutenda dhambi ama kutenda uovu. Maana yake hii inatuonyesha kabisa kwamba Mungu ni mwadilifu. Yaani maana yake katika maadili ametimia 100%. Ndio, katika wema ametimia 100%. Ukimwona mtu yoyote anatenda mambo yasiyokuwa ya uadilifu, ni kwa sababu huu upendo wa Mungu hajaufahamu. Tunasisitizwa kabisa kwamba Mungu yeye anajua kila mtu anachokihitaji na anajua ni kitu gani bora unachopaswa kuwa nacho. Wakati mwingine sisi tunaomba vitu ambavyo kwa macho yetu tunaweza kuona kwamba mbona kama nikiwa nacho kitakuwa na manufaa mazuri, lakini Mungu yeye ni mwadilifu na ni mwema, anafahamu kabisa kwamba hichi kitu wakati mwingine kitakuletea shida, tena pengine kuletea madhara. Kwa hiyo tukifahamu hivi, jambo la kwanza, hatutakuwa na tabia ya kumnung'unikia Mungu pale atakapokuwa hatupi vile tunavyomuomba na tusivipate. Tutambua kwamba aha, kama Mwenyezi Mungu hajaruhusu nipate hivi, bado naamini kwamba ni mwema na kile ambacho ataniletea lazima ni chema. Lakini pia kitu ambacho ninataka kuzungumzia hapo ni kwamba lile swali la mwandishi kwamba hivi kwa nini Mungu mwema namna hii anaruhusu kuwepo uovu mwingi ulioko katika ulimwengu huu? Tulee mfano baba ambaye ana mtoto wake. Yule mtoto ni mkorofi, kila siku anamuelekeza kitu kipya kila siku, lakini ikifika tena jioni analetewa kesi kwamba mwanao amefanya kosa hili. Anakaa chini anamuelekeza yule mtoto tena, kesho anasema basi huenda Kwa siku ya leo atakuwa amenielewa, kesho tena analetewa kesi. Tukija tukamwangalia huyu baba, hatuwezi kusema kwamba yeye anafurahia kumuona mwanae anatenda uovu na kufanya jamii ije kumlaumu. Hapana, lakini baba ana matumaini kwa mwanae kwamba akimpatia nafasi zaidi, basi huyu mtu anaweza akaielewa kwamba anachokifanya ni kibaya, akaiacha njia yake na kurudi. Wakati wote utakapomuona muovu akifanikiwa, maana hata kuna watu walio kuuliza kwamba mbona tunawaona waovu wakifanikiwa tena wakiwa wana, Ayubu ndiye amezungumza anasema kwamba wanakula mpaka uzee wao tena wakiwa na maisha mazuri. Kama Mungu wewe ni mwema, inawezekanaje? Tulitegemea sasa kama Mungu ni wema, basi wale wema tu ndio wanakuwa na maisha mazuri, wale waovu wanapigika mpaka tunawaonea huruma. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu anawapa nafasi wote, wema na waovu, lakini si kwamba wale waovu wanafurahia uovu wao, hapana, ila anawapa nafasi ili walao basi labda kesho wanaweza wakasikia neno kutoka BW wakabadilika mioyo wakarudi kwake. Lakini pale ambapo watakuwa wamejithibitisha kwamba kwa kweli sisi hatutaki kurudi, hapa ndipo watakuwa wamevuka mstari wa kutokuweza kurudi tena. Hapo ndipo ile hukumu ya mwisho itakuja kuwaangamiza wao pamoja na uovu. Kwa hiyo ikiwa unamuona muovu fulani ambaye we unaamini kwamba alipaswa kuadhibiwa, lakini umuone akiadhibiwa, amini kwamba Mwenyezi Mungu amempa nafasi ajitafakari na afanye uamuzi wa kurudi. Na ikiwa ni wewe unatambua kabisa kwamba kwa kweli Mungu amekuwa akinena na wewe kuacha jambo fulani baya na kurejea, ni kusihi kwa rehema zake Mungu uitikie sauti hiyo sasa, maana haujui itaendelea kuita mpaka lini. Pale itakapokuwa imekoma kuita, huenda ukawa ni mwisho wako. Tazama, itakuwa ni hasara kiasi gani unapopoteza maisha katika ulimwengu huu na ukapotea milele. Rudi leo, nafasi ingaliko na Mungu yuko tayari kukupokea. Asante.
Asante sana. Mungu anajua kila kilicho bora kwa mtoto wake, na anapokuwa anakunyima kitu ambacho umekiomba, usifikiri kwamba ni chema machoni pako, lakini Mungu ameshaona mwanangu nikimpatia hiki anaweza akaacha njia hii, anaweza akapotea, anaweza akahama kabisa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuweze kujifunza na kuakisi upendo na tabia ya Mungu namna unavyoenda. Tuone haki ya Mungu inavyoenda. Mungu anatuwazia mema kila siku. Hawezi kukunyima magari ukaona kwako ni jambo jema, lakini anaona nikimpatia mwanangu hili jambo anaweza akaasi kabisa. Basi tujifunze, ndugu zangu, tuweze kumtegemea Mungu kila siku. Dokta, tunapoendelea hapa, utie neno katika sehemu hii. Mungu ni mwema na wa haki kabisa, japo kwa uchache tu, ili tuweze kuelewa zaidi.
Asante. Kuna vitu ambavyo natamani mtazamaji aweze kufahamu kwamba ikiwa Mungu ni wa mwema na haki kabisa kiasi hiki, iweje uovu uendelee kushamiri? Napenda nilijibu katika vipengele 6. Kipengele cha kwanza kipo katika Zaburi ya 51 lile fungu la 5, ni kwamba uovu upo kutokana na kwamba ni matokeo ya dhambi. Zaburi hiyo anasema kwamba tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hivyo uovu upo kutokana na mwanadamu kuanguka dhambini, na utaendelea kuwepo mpaka pale mwisho uovu utakavyogarikishwa kwa moto. Na kitu cha pili ambacho natamani mtazamaji atambue kwamba ikiwa Mungu ni mwema na wa haki, kwa nini uovu upo? Ni kwamba licha uovu kuwepo, haikuwa mpango wa Mungu alipomuumba mwanadamu. Katika Mwanzo 1 fungu la 3 anasema akambarikia, akamwambia akavitawale vitu vilivyopo duniani. Na ile sura ya Mhubiri 3 fungu la 12 hadi 14 anasema zaidi ya hayo kwa Mungu hakuna zaidi ya mwanadamu kufurahi, kula na kunywa. Hivyo mpango wa Mungu ulikuwa mwema kabisa, mwanadamu aishi maisha ya ukamilifu. Sema uovu ndio ulikuja ukaharibu. Kitu cha tatu ambacho mtazamaji napenda atambue ni kwamba baada ya kuwa sasa dhambi imeingia, kulikuwepo upatanisho ambao ni kupitia Kristo Yesu, na hiyo ni katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ile fungu la 5 kwamba mwanadamu Yesu Kristo ndiye aliyefanyika mpatanishi. Na kitu cha nne ambacho kwa nini uovu unaendelea kuwepo ili hali Mungu ni mwema kabisa ni kwamba sababu ya dhambi hatuwezi kuishi wenyewe, yani tunamhitaji Mungu zaidi katika uovu uliposhamiri kutokana na kwamba tumeanguka dhambini. Na hii nitampitisha mtazamaji katika Yeremia 10 fungu la 23. Kwa muda wake mtazamaji atasoma, ila Yeremia 10:23 anasema ya kwamba Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Katika dunia hii iliyojaa uovu, iliyojaa dhambi, ndio maana tunamhubiri sana huyu Mungu, kutokana na kwamba bila yeye njia ya mwanadamu itakuwa iliyopotoka daima. Na kitu ambacho cha tano ambacho mtazamaji napenda atambue kwa nini uovu upo ni kwamba aendelee kumtazamia huyu Yesu, huyu Mungu mwenyewe kama njia yake ili amuongoze katikati ya uovu. Na mwisho kabisa ni kwamba uovu utaendelea kuwepo, wasio haki wataendelea kushamili, wataendelea kustawi kama alivyosema Mwinjilisti Mgisha kwamba kwa nini wenye haki wakitazama wengine wanaona wamestawi? Wataendelea kuwa hivyo mpaka pale mwisho hukumu ya milele itakavyokuja, kwamba Ufunuo 21 fungu la kwanza kwamba mbingu na nchi za kale zimekwisha kupita na inakuja sasa nchi mpya na mbingu mpya ambamo haki yakaa ndani yake, kulia wala msiba wala majonzi haitokuwepo. Hivyo mtazamaji atoke na neno hilo kwamba Mungu ni kweli ni mwema na wa haki kabisa, lakini uovu utaendelea kuwepo. Tunamhitaji sana Mungu ili safari yetu ikawe yenye manufaa na mwisho tupate mbingu mpya na nchi mpya ambapo haki wala uovu haumo ndani yake. Asante.
Tukiendelea kudumu hapo Dokta, tunakutana na tabia ya Mungu isiyobadilika.
Naam. Naam.
Katika maandiko tabia ya Mungu ni ipi na kwa nini mwandishi anatuelezea kwamba tabia hiyo haibadiliki?
Asante. Tutaona mafungu mawili. Tabia ya Mungu isiyobadilika. Moja ni kwamba kuna tabia ya Mungu alionayo yeye mwenyewe ambayo hajaipitisha kwa wanadamu viumbe vyake, na hii ni zile omnis wanakwambia wachambuzi wa mambo kwamba Mungu mwenyezi, omnipotent, awezaye yote. Hiyo ni tabia ya Mungu peke yake, hamna mwanadamu mwingine alionayo. Tabia ya uweza wa yote. Tabia nyingine ni ya kujua vyote. Hiyo ni tabia ya Mungu mwenyewe, hamna mwanadamu aliyenayo. Na tabia nyingine ni ya uumbaji, hii anayo Mungu mwenyewe, hamna mwanadamu mwingine aliyeweza kuumba. Sasa hivi wanafanya tu maboresho na marekebisho, ila hamna uumbaji hapo. Lakini kuna tabia ambazo Mungu ameshare na viumbe vyake alivyovifanya. Kwa mfano, tabia ya upendo. Tabia ya upendo ni tabia ya Mungu ambayo alitukirimia hata sisi tulio wanadamu. Tabia ya huruma, tabia ya wema, tabia ya haki. Fungu la kwanza juu ya tabia ya Mungu isiyobadilika ni katika kitabu kile cha Yakobo 1 fungu la 17. Yakobo 1 fungu la 17 tunakutana na tabia pale ambayo inasema ya kwamba kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kumbe kila lililo jema, yani wema wowote ule kutoka kwa Mungu, na ikiwa hivyo habadiliki. Yeye si mwanadamu wala aseme uongo na wala si kigeugeu. Hivyo hiyo ndio tabia ya Mungu isiyobadilika. Na fungu la pili na la mwisho ambalo nitashare na mtazamaji wetu ni katika kitabu cha Waebrania 6 na lile fungu la 17. Nitalisoma Waebrania 6 fungu la 17 na 18. Anasema, katika neno hili Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati.
Ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Hivi vitu viwili ni nini? Hivi vitu viwili, moja ni agano ambalo Mungu alilitoa kwa mwanadamu mwenyewe kwamba ikiwa utaisikiliza sauti yangu kwa bidii ndipo mema yatakapokujia. Hivyo hawezi kubadilika katika agano lake. Lakini kitu cha pili ni ahadi ambayo aliitoa kwa mwanadamu, na hii ahadi ni wote wawe nao uzima wa milele. Hivyo hivi vitu viwili ni dhahiri kabisa kwamba Mungu hawezi kubadilika katika kwavyo. Tutazunguka, tutaenda, tutarudi, lakini Mungu ikiwa amenena jambo atalikamilisha. Ikiwa amesema yeye ni wa haki, kweli ni wa haki. Ikiwa alitoa ahadi yake kwa mwanadamu, kwa matumaini ahadi yake itatimilishwa. Asante.
Asante sana. Tabia ya Mungu isiyobadilika. Mwinjilisti Mgisha, tunaendelea na sehemu hii. Dokta ametuelezea hapa kwa namna fulani ambavyo Mungu hana kigeugeu. Mungu si kigeugeu. Lakini hapa tunaona ni tabia gani hii ya Mungu inayozungumziwa? Ni ile ya kimaadili au ni hii ya mahusiano ambayo haibadiliki? Karibu.
Asante. Tabia ya Mungu isiyobadilika ni tabia ya kimaadili. Mungu hatabadilika kimaadili na hajawahi kubadilika. Na lakini tabia ya kimahusiano inaweza kubadilika, kwa sababu tuliona kwamba mahusiano yanategemea pande mbili, kwamba ni kama mkataba ambao umewekwa. Umeona? Manake ni huyu mtu anapaswa kutimiza share yake, ndipo huyu atimize share yake. Na ikiwa huyu hatatimiza share yake, manake hatakuwa na haki ya kudai share kutoka kwa mtu yule ambaye yupo naye katika makubaliano. Kwa hiyo mahusiano tulijifunza katika somo la pili yetu na Mungu yanategemea utimizaji wa masharti yetu ya mahusiano. Kwa hiyo maadili ya Mungu ni yale yale, hayabadiliki. Ndiyo sababu anasema kwamba tunaweza tukawa na matumaini ya kesho, kwa sababu huyu Mungu habadiliki, si kama ile miungu ambayo ilikuwa ni kigeugeu. Maana ni Mungu ambaye sema sasa, yani kesho sio atakuwa ni vile vile kama leo ya, lakini Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutumainiwa leo hata kesho. Unajua kabisa kwamba leo nimemuomba amenijibu, hata kesho atakuwa ni yule yule, nikija nina ombi langu nitamletea na atanijibu. Lakini pia turudi katika swala la sehemu yetu kwenye mahusiano. Sisi mara nyingi tumekuwa ni watu ambao tunavunja mahusiano. Mifano inajirudia, ni turudi katika ule mfano ambao tumeuzungumzia sana wa Hosea, kwamba sisi kama wanadamu ni watu ambao tunavunja sana mahusiano yetu na Mungu, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa rehema huwa anatusamehe na kuturudi. Lakini pia Mungu si chanzo cha uovu. Yaani zile rehema za Mwenyezi Mungu na kule kusamehewa hakupaswi kukupa sababu wewe kufanya maovu, kwamba atanisamehe, kwa sababu Mungu ni yule yule, anasamehe, ana upendo. Kwa hiyo hata nikitenda dhambi leo atanisamehe, hata nikitenda dhambi kesho atanisamehe. Wewe bado hujaelewa maana ya upendo. Upendo wa Mungu haumsukumi mtu yoyote kutenda uovu. Na mwisho nimalizie kwa ile swali ambalo ameuliza ndugu pale mwandishi kwamba hivi unawezaje kujifunza kuutumainia wema wa Mungu hata wakati mambo yameenda vibaya sana katika maisha yako? Niseme hivi, tumaini halina faida yoyote kama alikusaidia wakati wa shida. Umeona? Kama una mwamvuli ambao mvua ikinyesha huwezi kukusaidia, huo mwamvuli hauna kazi. Ikiwa una chakula ambacho wakati wa njaa hakiwezi kukusaidia, hicho chakula hakina umuhimu. Na kama wewe unatumaini kwa kitu chochote ambacho hilo tumaini haliwezi kukusaidia wakati wa shida, chunguza tumaini lako. Aidha tumaini sio sahihi au wewe ndo hutumaini ipasavyo. Unaweza ukajiuliza, huwa tunajiuliza mara nyingi kwamba hivi sisi tunamtegemea Mungu, yaani Mungu, imagine Mungu ambaye eti dunia nzima hii yeye alipo anaiona na ni kama katone tu kama maji.
Alafu unakuta una shida ndogo lakini imekuhenyesha, unatokwa mpaka na jasho pale. Ukikaa ukatafakari, hivi kweli hii shida ninayohangaika nayo ni kweli Mwenyezi Mungu imemshinda mpaka na yeye ametoa lifelo? Hapana. Kwa hiyo ni kwa sababu sisi hatujajifunza kumfahamu huyu Mungu. Kama tungeweza kujifunza kufahamu uweza wake, tusingekuwa tunapata shida wakati tunapoona mambo kama hayaendi sawa. Kwa hiyo unapoona hauwezi kumtumainia Mungu wakati wa shida, wakati ambapo mambo hayaendi sawa, basi rudi miguuni pa Mungu, jiulize ni wapi unapungua, maana Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu anayetumainiwa. Na ikiwa utakuwa umemwekea tumaini lako ipasavyo, ni lazima utamuona akitenda. Nashukuru.
Asante sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa kusindikiza tu hoja hizi hapo, unaweza kufuatilia mafungu yafuatayo: Timotheo wa pili 2 na ule mstari wa 13, lakini Tito 1 na ule mstari wa 2 na Waebrania 6 17 na 18. Maandiko haya mpenzi mtazamaji, ukiyasoma yatakueleza kabisa Mungu hajikani mwenyewe. Mungu kamwe hadanganyi na Mungu hashindwi na jambo, alivyoelezea mwinjilisti. Anapoahidi kitu ni hakika atatimiza. Unapokuwa na mashaka na kile kitu unachokitumainia, basi inatakiwa ujichunguze. Upo katika sehemu gani? Na unaambiwa unapomuomba Mungu kuwa na imani. Ni imani tu ambayo inahitajika ili wewe kuweza kupata kile unachokihitaji. Kwa kufikia nukta hiyo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tupate mapumziko mafupi na tutaendelea kuendelea na mjadala wetu wa kujifunza lesoni. Baki nasi.
Tunajadili zaidi upendo wa Mungu kwetu.
Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa kudumu kuwa pamoja nasi. Tunaendelea sasa na mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia, na nikukumbushe tu tulipoishia katika somo letu hili la 6 lenye kichwa kinachosema upendo wa Mungu wa haki. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, unaweza kumtumainia Mungu bila kuwa na mashaka yoyote, kwa sababu Mungu ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Tunaendelea Mwinjilisti Mgisha.
Ndio.
Mungu anayegaili. Nilipokuwa nasoma mwongozo wangu huu nilishtuka kukutana na jambo hili. Tumeona kwamba Mungu ni asiyebadilika.
Ndio.
Mungu ni yule yule, habadiliki na kitu chochote. Lakini nikakutana tena na Mungu anayegaili. Je, Mungu anaweza kugaili? Na kama ni ndio, hili linamaanisha nini?
Asante. Nitataka sasa hapa tusome kwenye Biblia ili ndugu mtazamaji asije akaondoka na point ambayo sio. Tuanze na lile fungu la Kutoka 32:14. Imeandikwa kwamba na Bwana akaughairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatendea watu wake. Tunaona kwamba hawa wana wa Israeli safari nzima ile walikuwa wananung'unika, wanatenda uovu, mara wamenung'unikia matikiti maji, mara wamenung'unikia vitunguu saumu, mara nyama, lakini ni kwa sababu walikuwa wanapungukiwa na imani na katika kanuni ya mahusiano tayari wamevunja mahusiano. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa katika haki ya kuwatendea uovu, maana yake angeweza kuruhusu hata wote wafe. Maana utagundua kwamba katika wakati Musa anashuka kutoka mlimani pale, wale walikuwa wajitengenezea sanamu ya ndama na wakaanza kumwabudu kama Mungu wao. Lakini katika wakati ule Mungu angeweza, maana alimwambia Musa niwafutilie mbali na nikuinue kuwa taifa. Mungu angeweza kufanya, lakini Mwenyezi Mungu akagairi kufanya vile. Lakini pia hapo tunasisitiza kwamba Mwenyezi Mungu akagairi kutenda uovu, kwamba Mwenyezi Mungu anapoghairi kutenda uovu ni kwa sababu ya nini? Ndio swali la msingi, na ni kwa wakati gani Mungu anaweza kughairi? Ndipo nataka sasa nikupitishe. Sasa twende kwenye kisa cha Yeremia 18, kisa ambacho kinamzungumzia mfinyanzi na udongo. Yeremia 18, tuanze fungu la kwanza, anasema Neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumbani, mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifanya kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, akakifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Unaona kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia Yeremia ashuke kwa mfinyanzi, na kama ilivyo kawaida Mwenyezi Mungu kufundisha kwa kutumia mifano ambayo tunaweza kuielewa. Kwa hiyo anasema yule mfinyanzi alikuwa akikifanya chombo fulani, na kile chombo kilipoharibika mikononi mwake, yule mfinyanzi akakifanya tena kwa kadri alivyotaka yeye. Maana yake akakifanya kwa namna ya kuwa bora zaidi ya kile kilivyokuwa mwanzoni. Sasa sikiliza, ndipo neno la Bwana likamjia kusema kwamba, e nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Tunatambua kwamba sisi wanadamu kila tunachokifanya kipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba hata mimi pumzi ambayo ninapumua iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akisimamisha mapafu yanatii na sitakuwa hai tena. Hata wewe unajua Mwenyezi Mungu anatupa uwezo ambao uwezo tunaweza tukautumia hata kutenda dhambi. Tunaelewa? Yaani kiasi kwamba hata yule mwizi anayeiba zile nguvu ni Mungu amemwezesha kuwa nazo. Japo Mungu si anayemwambia kaibe, lakini zile nguvu hata za kuvunja mlango ni nguvu ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu, na Mungu anaweza akatufanya chochote. Unasema kwamba je, Waisraeli si kama udongo wa mfinyanzi katika mikono ya mfinyanzi, na Mungu anaweza kufanya chochote anataka kufanya. Sasa sikiliza, 7 anasema wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme kung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka. Hapa ndipo nataka usikilize kwa umakini. Anasema kwamba wakati ambapo Mungu ataagiza taifa liende kwa Israeli likafanye likawatese ama likavunje miji kama ilivyokuwa kwa Babeli ya Nebukadneza kwenda kuvamia Israeli. Anasema kwamba ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha uovu yake, nitaghairi. Maana yake Mwenyezi Mungu anaposema ni kwamba ikiwa yule mwovu ambaye kwa kweli anastahili kabisa kupata malipo ya uovu wake, ikiwa huyu mwovu ataghairi kutenda uovu wake na kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataghairi kumtendea ule uovu aliomuamlia. Ni kwa mfano, tunafahamu kabisa wale waovu watendao dhambi watateketea siku ya mwisho, lakini ikiwa huyu muovu ataamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, manake ile ghadhabu ambayo iliandaliwa kwa ajili ya waovu itagailishwa kwake na ataupata uzima wa milele. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu, kama tulivyojifunza kwamba Mwenyezi Mungu si mwingi wa hasira na yeye hukaawiza sana hukumu zake. Kwa nini? Kwa sababu huwa anataka watu warudi. Kwa hiyo kama anavyozungumza kwamba Mwenyezi Mungu yeye anatamani wale waovu, hata waovu ambao wamekwenda mbali sana, waweze kurudi, na hata kama wametenda uovu mkubwa kiasi gani na wanazo haki za kupatilizwa uovu wao, ikiwa watagaili uovu wao na kutubu, basi Mwenyezi Mungu atagaili kuwatendea uovu ambao wanastahili kutendewa. Muona kanuni ya Mungu kughairi. Wakati wowote ambapo utaona Mwenyezi Mungu alighairi, ni kwa sababu wale watu walifanya toba ya dhati, na hivyo basi ndipo wale watu wakastahili kusamehewa tena na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mungu wa upendo, akaghairi kuwatendea uovu. Kwa ni kweli Mwenyezi Mungu huwa anaghairi, lakini anaghairi kwa nini? Kwa sababu watu wametambua uovu wao na wamechagua kuuacha, wakafanya toba ya dhati. Ndio lile fungu la Kutoka linasema kwamba wakishaungama dhambi zao mimi nitagaili ule uovu niliodhamiria kuwatendea. Kwa hiyo nikwambie kwamba mtazamaji, siku ya leo tunafahamu kwamba tunasikilizaga sana kwamba jino kwa jino, uovu kwa uovu, tunaambiwa kwamba yule anayetenda uovu anapaswa kuadhibiwa. Lakini habari njema ni hivi, huyu muovu bila kujali ametenda uovu mkubwa kiasi gani, ikiwa ataiacha njia yake mbaya, Mwenyezi Mungu ataghairi kumtendea uovu ambao anastahili kabisa kuupata, na huyu mtu atatendewa mema, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo. Upendo wake unataka watu watende haki, na ni Mungu aliye mwema. Asante.
Nashukuru sana mwinjilisti kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mungu anayegaili. Hata na mimi pia umenifungua kwamba Mungu anatuliza hasira. Kugaili huku mwandishi haikuwa anamaanisha ni kutuliza hasira zile. Hasira yake inapowaka juu ya uovu fulani na mtu anapofikiria toba, basi Mungu anagaili. Nashukuru sana, umeelezea vizuri kabisa kwa undani kabisa mpaka nakosa cha kusema kabisa. Lakini tunapoendelea tu dokta, katika sehemu hii tumeona kwamba Mungu anagaili kutenda kitu fulani kwa muovu anaporudi kumgeukia Mungu, na tunaona Mungu anaweza kujuta kufanya kitu fulani.
Asante. Mungu hawezi jutia, wala anapogaili hawezi laumu kwamba kwa nini aligaili vile. Ni kweli kabisa Mungu hugaili. Fungua pamoja nami Yoeli 2 na lile fungu la 12 na 13. Wiki iliyopita tulijifunza juu ya habari za Yona. Tukaona kwamba Yona alitambua mkono wa Mungu wenye rehema ungeepushia mbali mji wa Ninawi usiangamizwe, na kweli ilikuwa vile. Yoeli 2 fungu la 12, mtazamaji fuatana nami kwa karibu, anasema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Fungu la 13 anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Ikiwa kweli Mungu hugaili mabaya, ni kwamba huwa hajutii katika uamuzi wake huo, kwa sababu ugairi vile ili yule aliye katika mabaya yale aweze kufikiria toba ili aweze kurejea. Kama tulivyoona pale awali kwamba rehema ya Mungu ni kwa ajili ya mtu yeyote yule, hata aliyeko mbali, hata ambaye mabaya yanatarajiwa kwake kumpata. Kwa hiyo anatoa nafasi ya pili, Waingereza wanasema golden chance never come twice. Anatoa nafasi ile ya pili, na mtu yule ikiwa akikaa nafsini mwake akaomba, akamlilia Mungu, akamrudia Mungu, tena anakwambia kwa kurarua moyo wake na si mavazi yake, Mungu yupo tayari kugaili mabaya. Huenda kuna jambo fulani ulikosea kule nyuma na ukaona kama nafasi yako kwa Mungu haipo kabisa, na bado una nafasi pale unapoamua kwa dhati kurejelea toba. Lakini sababu ya pili ambayo kwa nini Mungu hugairi ni kutokana na tabia yake njema ya rehema na wema isiyokinzana. Fikiria kama angewaangamiza taifa lile la Israel, kwa kuwa tayari alikuwa amewapatia ahadi na anasema ahadi zake ni kweli na hakika. Watu wangesema hamna kitu hapa, alituongopea naye ni kigeugeu. Lakini kutokana na ile tabia yake ya wema mwingi wa rehema, anaendelea kuvumilia na anagairi ule uovu. Na ili kugairi kwa Mungu kuweze kumfaidisha mtu, inabidi yule mtu amrudie. Asipomrudia Mungu hawezi gairi kutoa hukumu kwake yeye, ila anapomrudia ni dhahiri kwamba atapata nafasi nyingine. Hivyo nihitimishe kwamba katika Mungu anayegairi, jaribu kuangalia uhusiano wako na Mungu uko vipi. Kama uko mbali kiasi cha kwamba unaona hauna nafasi tena, basi rarua moyo wako, mrudie Mungu, yupo tayari kugairi. Kuna andiko katika Biblia linasema laana ipo hadi kizazi cha nne mtu anapolaaniwa, lakini kwa unyenyekevu na kwa nia ya dhati, mtu anaporarua roho yake, anapomrejelea Mungu, yupo tayari kugairi ule uovu na uhusiano mpya na Mungu ukaweza kuanzishwa. Asante.
Na ndipo tunapokuja kukumbuka lile fungu linalosema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataisikia na kuitii sauti yangu na kuziacha njia zao mbaya. Hili ni fungu ambalo Mungu analielezea kwamba atasikia kutoka mbinguni, atakuja kuiponya nchi yao na kusamehe maovu yao. Na hapa tunaona Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu wala hata ajute pale anapokuwa anatenda jambo kwamba akajutia, kwa nini nimemsamehe? Kwa nini nisingemwangamiza? Hapana, Mungu anapoamua kugaili jambo, kutuliza hasira yake, basi kamwe hajutii. Dokta, tunadumu kwako hapo, uzidi kutuelezea kwa ndani kabisa, kwa uzuri kabisa.
Naam.
Shika sana upendo na haki.
Naam.
Tumeshaangalia namna upendo na haki ya Mungu vinavyoenda sambamba. Sasa kwanza, haya maneno yanazungumzwa kwa nani? Shika sana upendo na haki. Ni nani anayeambiwa kushika upendo na haki, na ni kwa namna gani upendo wetu unaweza ukawa ni ule upendo usio na mashaka kwamba unampenda mtu anayekupenda? Karibu.
Asante sana. Shika sana upendo na haki ni maneno ambayo Mungu aliweza kuwaeleza wale ambao waliitwa kwa jina lake, kwa lugha nyepesi wanaye. Katika maneno haya yanapatikana vizuri zaidi katika mafundisho ya Yesu akiwa pale mlimani katika Mathayo 5. Pale ndipo tunakuja kuona ya kwamba watu wote ambao kwao wameamua kuamini katika Mungu, wameamua kufanya uhusiano na Mungu, wameamua kushikilia agano na Mungu, maneno haya yanawahusu. Ni kwa nini yanawahusu? Yanawahusu kwa sababu katika mafundisho yale ya Mathayo 5 tutakuwa na mafungu machache ambayo tutakwenda kuona. Mathayo 5 kuanzia lile fungu la 44. Pale juu vifungu vilivyotangulia ni kwamba Yesu alikuwa akiwaeleza makutano, akiwaeleza wanafunzi, akiwaeleza hata pia na Mafarisayo waliokuwa wamekusanyika mahali pale, wakisema ya kwamba imeandikwa kwamba jino kwa jino, lakini Yesu anabadilisha, anakuja na dhana na falsafa mpya kwao ambao wameamua kumfata. Mathayo 5 fungu la 44 anaanza kwa kusema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hapo ilikuwa ni baada ya kwamba mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na mchukie adui yako. Yesu sasa anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Si kitu rahisi kumpenda adui, si kitu rahisi kabisa kwa mwanadamu, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa msaada wa Mungu anabadilisha utu wetu ule wa kibinadamu na anaweka utu wema uliojaa na upendo. Kwa hiyo hata unaposema kwamba mimi siwezi kabisa kumsamehe, siwezi kabisa kunini, ni kawaida kabisa, ni vigumu, ila hebu mpokee sasa Roho aweze atakusaidia katika hilo. Anaendelea kwamba ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Ndo yale tulikuwa tukiyafafanua awali, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Sasa ili kumbe tuwe wana wa Baba, inabidi tuwaombee wanaotuudhi, tuwapende adui zetu. Sikiliza anavyosema, maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo? Walio upande wa uovu nao wana namna yao wanaoshiriki upendo, nao wanapendana, lakini kanuni ya Kristo inaenda mbele zaidi ya kuwapenda hata wale wasiowapendeni. Na kwa kumalizia anasema tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu Mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kumbe yeyote anayedai kuwa mwana wa Mungu, aliye Mkristo, aliye na imani katika Mungu, ni lazima atende zaidi ya vile ambavyo watu wa mataifa wanatenda. Kama riba, mataifa huweka riba, lakini kanuni za Kikristo zinasema usitoze riba. Kama ni upendo wa mataifa wanakomea, wanasema kwamba utapata unachokitoa. Yani ukimpenda nitakupenda, usiponipenda sikupendi. Hapana, kanuni ya Kikristo inaenda zaidi. Kwa hiyo kwenye kushika sana upendo na haki, tunasisitiziwa kwamba wale ambao tayari wameamua kuanzisha mahusiano yao na Mungu hawana budi kutenda na kushika sana tabia hizi takatifu na kamilifu ambazo Baba yao anazo. Asante.
Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoelekea miisho kabisa ya somo letu hili. Mwinjilisti Mgisha, tunawezaje kuonesha kuwatendea wengine kulingana na matendo ya Yesu au namna Kristo anavyotuelekeza?
Asante. Upendo wa Mungu unatupa changamoto sisi ambao ni Wakristo ya kwamba tunapaswa kuwatendea wema watu wote, wema na wabaya. Anasema kwamba ikiwa utakuwa unawapenda wanaokupenda, kwani una tofauti gani na wale wanaokunywa pombe ba? Maana akija mwenzao ambaye hana hela siku hiyo atakunywa mpaka apotee njia ya kwenda nyumbani. Umeona? Lakini upendo wa kweli wa Mwenyezi Mungu unatufundisha kuwatendea wema hata wale ambao ni wabaya. Maana Mwenyezi Mungu yeye anawatendea wema hata wale ambao wako upande wa adui. Fikiria, wako watu ambao ni mawakala kabisa wa shetani, lakini wanapumua oksijeni ya Mungu. Hasa kwa mfano Mungu akiwakatia oksijeni kwamba watumie hewa ya shetani, shetani mwenyewe hata yeye wenyewe hana, lakini Mungu anawafanyia. Kwa hiyo inatupa fundisho, unaona kwamba ikiwa wewe ni mkuu fulani, umekaa katika eneo fulani, wakija watu kuomba kazi, usitazame tu wale watakatifu wa Baba ukasema nyinyi wengine hapana. Wafundishe kiasi kwamba wakitizama wauone upendo kutoka kwako, wakiona waseme kwa kweli Mungu wa huyu ndiye Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa. Tamani sana kuwa mtu wa namna hiyo, mtu ambaye katika jamii wakitizama wanamuona kabisa Mungu katika uhalisia wake. Lakini pia jambo la pili ni kwamba shika sana upendo na haki, shika sana haki. Unasema kwamba ikiwa una upendo ambao haujali haki, huo ni upendo unaoendekeza dhambi. Utasikia bana, Mungu bana anatupenda tu. Kwa hiyo hata tukifanya, Mungu anatupenda tu, atatusamehe tu.
Samehe tu.
Huo ni upendo unaoendekeza dhambi na ni upendo ambao si wa haki. Lakini ikiwa unaangalia haki ambayo hiyo haki haijali kuhusu upendo, huo ni ushupavu wa sheria. Maana yake unakomaa. Unasema mimi ese kwa namna, yani mimi nakomaa, yani wewe utakuwa tena anasema ni ushupavu wa sheria usiokuwa na huruma. Umeona? Kwa hiyo tujitahidi katika maisha yetu haya tunayoishi ya Ukristo, tuende kwa kujifunza katika mifano ya Yesu. Moja, tuwe na upendo, upendo ambao unatusukuma kutenda haki, kuwatendea wema watu wote. Lakini pia jambo la pili, upendo huu uwe ni upendo ambao unatusukuma kutubu pale tunapotenda dhambi. Tusiwe ni watu ambao tunaendekeza kukaa na dhambi katika maisha yetu. Lakini pia hata ikiwa umekuwa ni mdhambi kiasi gani, ikiwa bado unaisikia sauti ya Mungu ikikuita, basi tambua kwamba bado iko nafasi ya wewe kutubu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu utubu leo. Lakini pia pende kukutia moyo ndugu mtazamaji ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye upendo, upendo unaosukuma kutenda haki. Ikiwa utakutana na mtu yeyote ambaye anamchukia huyu Mwenyezi Mungu ama hampendi kwa sababu ya uovu fulani, basi tambua ya kwamba kuna namna ameshindwa kumwelewa Mwenyezi Mungu. Maana wako watu ambao hawampendi kabisa huyu Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, nilikuwa nikifuatilia komenti fulani katika posti moja Ilikuwa ikizungumzia namna ile taifa la Israeli la sasa lilivyowatendea mabaya wale watu wa Gaza, na kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwamba wanachokifanya ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, nao ni taifa la Mungu. Nikakutana na komenti nyingi sana ambao wanasema kwamba Mungu gani ambaye anaongoza taifa lake kutenda uovu mkubwa kiasi hichi? Maana ile taifa la Israeli limepiga na kupiga na kupiga na kupiga, wamesababisha vifo vya watu wengi sana ambao ni wa asili ya Palestina. Lakini yule mtu ambacho wafahamu ni kwamba ile Israeli iliyoko sasa si tena taifa la Mwenyezi Mungu. Israeli kama taifa la Mwenyezi Mungu imekoma tangu mwaka wa 70 baada ya kuvunjika kwa hekalu lile. Maana ndipo ilitangazwa kwamba nchi yao imeachwa ukiwa na Mwenyezi Mungu akahamisha kwenda kwa mataifa. Kwa hiyo kile wanachokifanya kwa sasa wanatumia tu bendera ya Mwenyezi Mungu, lakini si Mwenyezi Mungu anayewaamuru kufanya hivyo. Huyu mtu akielewa hivi hatamchukia Mwenyezi Mungu, ila akiendelea kuwa na ile knowledge ambayo ni ya uongo akilini mwake, ataendelea kuamini kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye anasababisha tuwatende uovu, kitu ambacho sicho. Mungu ni mwema, mwenye upendo unaosisitiza kutenda haki. Asante.
Asante sana, nashukuru sana wachambuzi wangu kwa kuchambua sana siku ya leo, na nafikiri hapa tutakuwa tumefikia mwisho wa mada yetu. Labda tu kwa maneno machache sana Dokta, ni matumizi gani maishani sasa tunaweza kutumia kuhusiana na huu upendo na haki ya Mungu?
Asante sana. Tumeongelea habari za upendo na haki, tukaongelea habari za kugaili uovu, tumeongea vitu kadha wa kadha. Tuvichukue sasa tuvilete maishani mwetu. Fungua nami Petro wa kwanza 3 fungu la 8 na la 9. Petro ameeleza vizuri zaidi, anasema kwamba neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitwa, ili muwe warithi wa baraka. Hao ni kwa ambao wanajiona wapo katika Kristo. Ikiwa ni hivyo, walimu waga au ambao wamewahi kusaisha waga wana kitu wanaita answer sheet. Yaani answer sheet ya Mungu pekee anayoitumia kwa viumbe vyake wanadamu ni namna unavyowatendea wengine, kwa maana ya upendo. Na misingi ya Mungu ipo katika neno lake na katika amri zake alizozitoa. Na ndio maana Petro anamalizia katika kitabu kile cha Petro wa pili sura ya 3 na lile fungu la 10, ambapo anawaambia kwamba Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhania, bali kuvumilia kwake anataka wote waweze kufikiria upendo wake warejee. Kwa ambao wamo tayari ndani ya Kristo, wadumu kutenda mema, wadumu kushikilia upendo. Lakini kwa ambao wanaona kwamba Mungu hukawia, kuchelewa kufanya hukumu, ni kwa sababu ya maslahi mapana ya mwanadamu, na ndiyo maana hapendi wote wapotee, maana kwa namna ile aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Asante.
Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa mwongozo huu wa kujifunza Biblia kutoka hapa BW Media, ni kukumbushe tu kwamba kufikia hapo ndipo tumefikia mwisho kabisa wa mwongozo wetu huu juma hili. Na kwa kuhitimisha kipindi hiki niweze kumkaribisha Mwinjilisti Mgisha atupatie ombi. Karibu.
Basi fumba macho pamoja nami tupate kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, asante kwa kuwa tumepata muda wa kujadili kuhusu upendo wako na haki vinavyokwenda pamoja. Na asante kwa kuwa tumeweza kutambua kwamba upendo na haki vinapaswa kwenda pamoja, na tutakwenda kuyafanya katika maisha yetu kwa neema yako Yesu Kristo. Ee Mwenyezi Mungu, mbariki kila mtazamaji ambaye amechukua muda wake kuangalia video hii ya somo hili mpaka mwisho. Mbariki asihisi kupungua, bali aone kuongezeka. Lakini pia bariki timu nzima ambayo inashiriki kuandaa masomo haya, wasichoke na kupungua nguvu, ila kila siku wapatie nguvu mpya na maarifa mapya, wazidi kubuni namna nzuri zaidi ya kumfikia kila mmoja aliye katika ulimwengu huu. Ee Mwenyezi Mungu, tukutanishe tena katika somo jingine Ni kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni hakika tulikuwa na somo zuri kabisa tuliokuwa tunatembea nalo juma hili, somo la 6, upendo wa Mungu wa haki. Ni matumaini yangu umebarikiwa kabisa na masomo haya. Nikukaribishe tu uendelee kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata, na nikushukuru kwa kuendelea kuchagua BW Media kuwa ni kituo chako pendwa kabisa cha kuweza kujifunza masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia. Mwisho wa kipindi hiki ndio matayarisho ya kipindi kijacho. Nikukaribishe tu mpenzi mtazamaji uendelee kutufuatilia hata katika vipindi vingine vinavyoendelea kuruka hapa. Ikiwa bado hujasubscribe na kulike kwa wengine, na kuomba ufanye hivyo ili uweze kuendelea kupata matangazo haya pindi yanapokuwa hewani. Niweze kukaribisha tena katika kipindi kinachofuata, tutakuwa na somo zuri kabisa. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa watu wengine ili kusudi waweze kubarikiwa na masomo haya. Mpenzi mtazamaji, kuna namba inapita chini ya skrini yako hapo. Ikiwa una ushauri, una maoni kuhusu kipindi hiki, ni namna gani tunavyoweza kuboresha vipindi hivi, usisite kututumia maoni yako, nasi tutayafanyia kazi kwa ajili ya kuleta ufanisi mzuri katika kipindi hiki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia nipende kuwashukuru wote waliofanikisha kufikia kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka studio za BW Media. Nikukaribishe tena wakati mwingine, endelea kuwa pamoja nasi na Mungu aweze kubariki sana.
BWTV, BWTV.